Wote tunafahamu juzi baada ya zile video kusambaza zikimwonyesha Haji Manara akimbambia Failiza Zailisa yule ambaye alikuwa mwanamke wake Dulla Makabila, na watu kuanza kumtagi aliyekuwa mke wake, mke wa Manara, Rushaynah. Na sasa Rushaynah bwana akaja kaandika, mnalazimisha niongee, please put me out of your bullshit, I beg. Mnajua kabisa you guys are not my type to agree with me. And Juma Juma Juma, nitafute kama huyo bwana wako kakulipa ukaongee na media, unitaje mnikome wote, lakini mnanijua. Aya, mtafuteni. Unaweza ukahisi unaumiza watu roho, kumbe unajitia aibu. Mtoto wa Kiislamu maalim kabisa, shame on you. Mtu mzima kisheti, kama huna wazazi vile. Hija unaenda kupiga picha badala ya kufanya toba ya kweli. Astaghfirullah, mchafu hadi akili. Akamaliza kukaa kimya, sio kama sioni yanayoendelea, sio kama sioni mnayonipaka uchafu, ila najiheshimu na najua hakuna faida ya kujibizana kwenye mitandao na sio aina yangu ya maisha. Mimi ni binti ninayejitambua. Juma, naomba tuheshimiane. Haya, kwa anayehitaji electronic device from Dubai, karibu sana, nauza kwa bei affordable, vitu quality na nini. Ni sasa wewe Juma, hao mahi zako wanafanya mdango wa aina gani? Akaweka emoji za kucheka. Of course Manara na Zailisa video zimesambaa wakicheza kwenye events ambayo kuna msanii mpya alikuwa anatambulishwa na vitu hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kuvuta picha Manara kufanya hicho na nini, ni kama vile anajidhalilisha na vitu kama hivyo. Wewe unasemaje? Manara yupo sahihi au ni kweli anajidhalilisha kwa haya anayofanya? Tia komenti yako hapo. Mimi ni Elmaro kutoka Bongo 5.